Hata zile dua za katikati ya usiku zimeshindwa kunipa majibu niliyoyategemea. Kufunga kwangu inatambulika kama kushinda njaa tu, nashauriwa nikatubu. Namlalamikia Mungu ingawa hakuna siku niliyomuomba. Nimekosea wapi kwani? Ninaowapenda wanapendwa zaidi na aliyewaumba. Misiba ya ninayowategemea imejaa nyumba moja na imani yangu haba ya kwa nini kila siku mimi. Ndoto zangu zote zina vikwazo, wanaotakiwa kunisaidia wanatumia jasho langu. Unafikiri nitakuwa sawa? I'm not fine. Asnati ananilalamikia nimebadilika sana, eti simjali kama zamani. Suhaifa amenipa ahadi ya kifo kututenganisha kabla hajaona text ya V kuwa amenimisi sana. Sina idadi kamili ya wanawake niliolala nao na hisi laana zao zinanirudia mimi. Wallahi, I'm not fine. Mstari wa majukumu unaniweka mbali na mwanangu, mama yake ananichukulia kama mwanaume katili zaidi kuwahi kutokea. Ninaotaka kuchati nao wako bize mno na niliowahi kuwakosea hawataki hata kunisikia, nakosa amani ya kweli. Ila ni upi uthibitisho kuwa nastahili haya yote muumba wangu? Wanaonitakia mabaya ni wengi sana, wanaotamani kuwa na mimi hawahesabiki. Swali la yupi sahihi naweza kulijibu Mungu wangu kweli? Endelea na umalaya wako, unaringa. Sikutafuti tena ni teksti zilizojaa kwenye simu yangu, lakini Mungu wangu unaweza kunionyesha mwanamke sahihi kwenye maisha yangu. I'm not fine. Kazi yangu mishemishe, toka yangu ndo kula yangu. Mwanangu mselamakini ndo mkombozi wangu. Bro Eric anatambua hilo. Wapi nitaipata furaha ya kweli? Nimefuta kila kitu kwenye maisha yangu, kumbukumbu mbaya na nzuri. Mimi naanza upya. E Mwenyezi Mungu nisaidie. Hii ni sauti ya Ndongoz kutoka Lokoma TV. Cha kufanya ni kusubscribe, kushare, kulike na comment ili uwe mmoja kati ya sisi.